Pande za Msasani hapa naona kuna mtaalamu mmoja akaweza kujipatia bahati ya kujishindia milioni 50, lakini naona keshia anashindwa kumpatia haki yake. Lakini hapa wananchi wote wameandamana, wote wakishinikiza jamaa ampatiwe haki yake kama inavyotakiwa, lakini washamchezea mchezo, wamempindulia tiketi hapa. Kwa wananchi wameandamana kama wanavyoonekana, wanataka kijana alipwe haki yake. Watu hawaelewi kwa sababu kila siku wanaliwa. Hili ni zogo la hapa pande za Msasani.
Uongozi wa Throne Bet walikuwa hawako tayari kunipa haki yangu. Naombe serikali tukufu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, kesho tarehe 6 naenda katika kupambania haki yangu. Sasa mimi nilikuwa naiomba naenda ku gaming board kupambania haki yangu.
Unaenda kupambania haki wapi?
Kwa hiyo kama nimeweza kuweka kubainisha na ni zote nazohofia kwamba haki yangu izingatiwe, iviangaliwe, na mpaka sasa hivi hamna hatua yoyote iliyochukuliwa, kidogo inanitia mashaka. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Fedha ambayo inatoa leseni kwa haya makampuni ya kubahatisha, waweze kunisaidia, najua haki yangu ipo.
Naam, kama ulishawahi kufuatilia kuhusiana na swala la kijana Edmund Masaga, huyo ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wanacheza sana mchezo ya kubahatisha almaarufu kama betting. Sasa alipata changamoto moja mara baada ya kucheza mchezo wa Keno akashinda milioni 25, na kwenye milioni 25 akapata na bonus ya mara mbili ambayo ikampeleka mpaka kupata milioni 50. Sasa huyu ni kijana ambaye unamuona sasa hivi ambaye alikuwa anapambania harakati zake ili kuweza kupata haki yake mara baada ya ushindi akicheza kwenye kampuni ya Throne Bet kama ambavyo yeye mwenyewe ataenda kubainisha hapo, lakini kikubwa zaidi ni kuangalia ni nini ambacho kimetokea mpaka dakika hii kwa upande wake, haki zake vipi amezipata na changamoto ni nini. Mara mwisho ni kwamba alikuwa ameenda gaming. Sasa gaming kulitokea kitu gani mara baada ya manake barua iliandikwa kutoka alienda gaming akaambiwa barua aipeleke Throne kwa kuwataarifu Throne ili waweze kujibu hoja zake. Ilichukua muda gani, lakini baadaye nini ambacho kilienda? Je, alirudi tena gaming na nini ambacho kilitokea? Mambo vipi?
Poa poa.
Niambie mpaka dakika hii ni kitu gani ambacho kimeendelea kuhusiana na sakata lako na Throne Bet?
Mpaka sasa hivi bado tuko kwenye mchakato wa kupambania. Mpaka sasa hivi ndo imefikia hatua sasa ya kukutana, maana ile swala kama Throne Bet walikuwa wameligomea yani walikuwa hawako tayari kukutana na mimi. Lakini katika kulipambania naona nguvu ya kisheria na ndo inayoenda kutumika. Kwa hiyo nasubiria tukutane and then tusubirie kitakachotokea.
Kutoka mwezi wa 8 tarehe 13 ilikuwa siku ya Jumapili, bila shaka ndio siku ilikuwa hiyo ambapo wewe ulicheza.
Ndio.
Hebu tuambie basi kwa mtu mwingine ambaye hajui interview zingine ambazo zimepita, kwa ufupi kidogo ilikuwaje na ulichezaje, na mwisho siku utakuja sasa kuzungumzia hapo ulipofikia.
Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8 2023 majira yafuatayo saa 4 na kitu hivi nilifika kwenye ofisi za Throne Bet na kuweza kucheza mchezo unaitwa Keno. Huu ni mchezo wa kutaja namba. Unapotaja namba zikaja eza mimi nilitaja kwa namba zifuatazo 9, kikaja kiasi cha milioni 25. Sasa hicho kiasi kinapokuja na bonasi, namba mojawapo inapokuja na bonasi, kile kiasi kinazidishwa mara pili, mara mbili. Kwa hiyo kilichotokea mimi nilicheza namba 9, kweli zote zikatokea. Nilicheza raundi 753. Katika kucheza zile nani ikatokea na ikaja na bonasi. Sasa katika kupeleka kwa mhudumu aliyonichezeshea aweze kunikabidhi haki yangu niliyoshinda, yeye nilivyomkabidhi Yeye alishikwa na mshangao akabaki anaiangalia amedua. Ndo mcheze.
Mshangao unafikiri kutokana na nini?
Nafikiri ulitokana na fedha nyingi. Nafikiri ulitokana na fedha nyingi. Na kuona, unajua mtu ameona fedha ambayo ilikuwa haitarajii. Kwa hiyo lazima kwanza ushtuke. No. Kwa naye hajakaa sawa. Mchezeshaji namba 2, mchezeshaji jirani yake alikuja kwa haraka na kumkwapua ile tiketi. Nilijaribu kumhoji unawezaje kuchukua tiketi wakati mimi nimechezea katika dirisha lingine, na hakuweza kunijibu kitu. Alienda kwenye kompyuta yake akaanza kutoa mikeka ifuatayo kama miwili. Baada ya hapo alichonijibu kwamba mkeka wako haujashinda. Kwa hiyo nilimwomba nirudishie mkeka wangu. Alichokifanya yeye alikopi zile namba kaniweka endeni kapeleka next round, kapeleka round inayokuja, zile namba alizochukua kazi kopi, akachukua akanitolea raundi 754 wakati mimi nimecheza raundi 753. Nilivyoitazama niliweza kugundua, maana nilikuwa nimeshaikariri raundi niliyocheza. Niliweza kumtaka aweze kunirudishia tiketi yangu, lakini hakuwa tayari. Mimi nilichokifanya nilienda kituo cha polisi endeni kushtaki, kutoa taarifa Ya, na kuandika RB.
na kuandika RB.
Nilivyofika walikuja wakachukuliwa. Walivyofika pale vitu navyo pale vikawa
kwa maana masuala ya kipolisi
ya kipolisi yakaendelea pale.
Baada kutoka polisi,
Baada ya kutoka polisi sasa mimi nikaelekea gaming board. Gaming board waliweza kunishauri niwaandikie Throne Bet. No. Niliwaandikia Throne Bet tarehe 30 mwezi wa 8 2023, lakini wakaniambia kwamba wanatakiwa wanijibu ndani ya siku 14 za kazi. Mimi nilifanya hivyo, nikawaandikia, zile siku zikapita, nikawa sijajibiwa. Nikarudi Throne, nikarudi gaming board, and then wakanishauri niwaandikie siku tatu, siku tatu tena za kuwataka wanijibu, and then wasiponijibu wataingia wao kama wao. Niweza kuandikia, lakini hakikuendelea chochote. Baada ya kuona hapo niliweza kurudi gaming board, lakini sasa nikawa nakuta watu wako busy, hamna kinachoendelea. Nikaamua kwenda Wizara ya Michezo, Sanaa na Tamaduni, kwa katibu.
Uliandikia barua au?
Ya, niliwaandikia barua. Nilivyoandikia barua, nilivyoipeleka ndo niliweza kutafutwa na alikuwa ni HR wa aliyejitambulisha kwamba ni HR wa Throne Bet, akinitaka nije kuchukua majibu ya barua niliyoandika. Aliweza kuniita kwenye ofisi zao ambazo ziko Kinondoni studio. Nilienda majira ya asubuhi. Lakini sasa cha ajabu nilipofika pale alinikabidhi barua moja ambayo nilibahatika kusoma, nyingine akataka niisani. Sasa nilivyotazama vizuri kutazama ile barua ile ilikuwa haizungumzii kwamba na saini kitu kwamba nimepata barua. Ilikuwa inazungumzia kwamba nakubaliana na matakwa yao kwamba nilichokicheza sio sahihi. Na tulimtaka kwamba abadilishe yani kiandiko kitu ambacho kwamba hiyo tunapokea barua sio tena kukubaliana na matakwa yao. Lakini hakufanya hivyo, aligoma na kuweza kuzibarua kuweza kuenda nazo tena kurudi nazo. Baada ya hapo nilirudi gaming board nikawaandikia. Baada ya kuandikia walikuwa kimya kidogo, and then nikawa narudi. Unajua bwana, unapotafuta haki usichoke kunani, usichoke kuitafuta. Nilirudi mara nyingi and then ndo wakawa sasa wameitisha kwamba tuje tukutane sasa, wao uongozi wa Throne Bet and then na mimi mhusika.
Yeah.
Vipi, mlolongo umekuwa mrefu mpaka sasa tunazungumza ni mwezi wa 12 tarehe 5 kutoka mwezi wa 8. Nini ambacho kilikuwa kinakwamisha? Unafikiri ni nini?
Kilichokuwa kinakwamisha naona uongozi wa Throne walikuwa hawako tayari kunipa haki yangu, na ndio maana walikuwa wamekipuuzia hiki kitu. Naona walikuwa yani wako tayari kufanya dhuluma, ndio kitu nachokiona.
Kwa hiyo mpaka dakika hii mmefikia wapi?
Tulipofikia ni kwamba tunasubiria gaming board itakachoamua, maana tumeambiwa tukutane, endeni kila mtu aje na nani zake na mizi kwamba unafika pale unapeleka ushahidi wako, unapeleka na nani. Sasa pale atakao ni gaming board. Kwa hiyo hii kesi tumemwachia gaming board.
Kwa upande wako unafikiri kuna kitu ambacho una mashaka nacho juu ya yale ambayo yanaendelea?
Kwanza kwa kucheleweshwa tu mpaka sasa hivi na wakawa hawajachukuliwa hatua yoyote ya kisheria, chenyewe kinanitia mashaka, na kwa sababu wamevunja sheria, na kama wamevunja sheria walitakiwa wapewe adhabu yoyote ambao wajue kwamba kuna watu kweli hapa Tanzania, kuna wizara inasimamia hii michezo ya kubahatisha. Unaona? Sasa mtu akifanya akienda kinyume na sheria ukamwangalia tu, na inatia mashaka kidogo. Unaona? Lakini
Kile ambacho unakiona kama kwako kinastahili kabisa kwamba upate haki yako mpaka dakika hii unapambania, kwanza ni kwamba wakati umeshinda uliopewa tiketi ni tiketi original au ulipewa tiketi ambayo hukushinda au tiketi ambayo ulishinda?
Baada mimi ya kushinda ile tiketi, baada ya kumkabidhi yule mhudumu, baada ya kukwapuliwa, nilipewa tiketi feki. Hiyo tiketi feki ambayo ilikuwa inapeleka raundi ambayo sijaicheza. Mimi kumbuka nilicheza raundi 753. Nikapewa raundi 754. Kitu kilichofanywa pale, alichukua zile namba kazikopi nilizozicheza. No. Kwa hiyo sasa kitu alichokifanya yeye alikopi namba and then akapeleka next round. Yeah. Kwa alinipa fake ticket.
Tiketi feki.
Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya kukupa una uhakika gani sasa kama una tiketi feki kwenye hoja zako nafikiri ni hoja gani ambazo zitakusaidia wewe kwenda kuona kwamba pamoja kwamba ulipewa hiyo tiketi feki, lakini kwenye hoja ambayo utakutana wewe Throne, Gaming Board pamoja na wote watatu, wewe unafikiri ni hoja gani ambazo wewe ukisimamia zitakusaidia kwamba una haki ya kupewa hiyo hela?
Cha kwanza hii michezo inatakiwa itunze kumbukumbu kwa miezi 3. Ikiwa lakini kuna malalamiko yote inaweza ikaenda zaidi mpaka pale yale malalamiko yatakapoisha. Kwa hiyo natumai kwamba hizo kumbukumbu zitakuwepo. Na kama zitakuwepo, naomba sheria ifuatwe.
Una wito gani juu ya hiki kitu ambacho kwako kimetokea na umejifunza nini, na watu wengine wakitaka kujifunza kutoka kwako ni kitu gani wajifunze?
Na bwana, nimejifunza kwamba sio kampuni zote hizi utanani zitakuwa ziko sasa, unatakiwa uwe makini uwe mchezaji. Lakini pia cha pili, mimi niombe serikali tukufu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, kesho tarehe 6 naenda katika kupambania haki yangu. Sasa mimi nilikuwa naiomba naenda ku gaming board kupambania haki yangu.
Unaenda kupambania haki wapi?
Kwa hiyo kama nimeweza kuweka kubainisha nani zote nazohofia kwamba haki yangu izingatiwe, iviangaliwe, na mpaka sasa hivi hamna hatua yoyote iliyochukuliwa, kidogo inanitia mashaka. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Fedha ambayo inatoa leseni kwa haya makampuni ya kubahatisha, waweze kunisaidia, najua haki yangu ipo. Si yani mimi Sipati picha yani sielewi inakuwaje, yani data zinapotea. Zinapoteaje? Kwa hiyo naomba bwana serikali ya awamu sita iweze kunisaidia, najua haki yangu ipo, japo kuwa wanajaribu kuninyang'anya haki.
Ukiambia serikali hivyo, manake unaiambia serikali pia ikawahoja watu, hata kama ile tukio wakifanya ujanja ujanja wote au ukifanyika mazingira yote ukionekana umeshindwa, pengine kama unaambia serikali kwamba waende wakawahoja watu, inawezekana kuna vitu ambavyo haviko sawa ndani, watu wengi wanadhulumika, manake unaambia serikali hivyo.
Ya, ni kweli kwa sababu mimi kama nimeweza kubahatisha nani hofu yangu na kubainisha nani mpaka sasa hivi hamna sioni kinachotokea au hatua yoyote, lazima kwanza niwe na mashaka. Kwa hiyo bwana, nilikuwa naiomba serikali najua ina maiti wake, unaona. Kwa hiyo nilikuwa naomba waitumie hiyo nafasi kama kumsaidia Mtanzania mnyonge ambaye anahitaji kujikwamua, ambayo amepoteza haki yake.
Kwa hiyo IT wa serikali waende wakaangalia mifumo ya ThroneBet au unataka nini?
Nilikuwa nahitaji kama kuna uwezekano maiti wa serikali wakaingilia kati, kwa sababu naona kama kuna haki ambayo haitendeki hivi. Kama mimi nimebainisha hofu yangu, data zimepotea nini, lakini sioni hatua yoyote inayochukuliwa, lazima kidogo kuna hofu inayokuwepo.
Wewe mchezo wa Keno ambao ulishinda umecheza mara nyingi sana, kwa nini ukulalamika mara zote na umelalamika siku hiyo?
Nililalamika kwa sababu najua ninachokicheza na kwa sababu nilishuhudia nikiwa tiketi yangu ikiwa inapata ushindi. Na ndio maana nililalamika. Na unaweza ukajiuliza kama nimeucheza huu mchezo tangu zamani, kwa nini sikuweza kulalamika? Mimi nilicheza nikiwa na akili zangu, nilikuwa najitambua, wala nilikuwa sina kilevi chochote cha kusema kwamba kimenani kilinichanganya.
Kilikuchanganya.
Nilikuwa na akili zangu timamu. Sasa siwezi kusema kwamba jamii yote ambayo ilikuwa imenizunguka pale tumekuwa na imekuwa sasa wamepoteza ile nani, kwa sababu imani na nani na wale kwa ya unaona, kwa sababu pale ukitazama vizuri vizuri kuna video zilizochukuliwa na Wasamaria wema kipindi nazurumika, unaona, ni watu wengi pale walikuwa wanajaribu kutaka haki yangu ipatikane.
Imani na mfumo ambao unaendelea.
Sasa unaniambiaje kwamba na wale watu ambao nao wao akili yao ilikuwa haiko sawa? Unaona, hicho ni kitu cha kujiuliza. Wanatakiwa, naomba wasimamie vyema, waifuate sheria, waangalie sheria inasemaje Gaming Board. Lakini pia naomba na serikali ya awamu ya sita tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kunipambania. Mimi ni Mtanzania mnyonge ambayo najitafuta, nimeweza kupata bahati ya kushinda fedha milioni 50. Nilikuwa ndo matumaini yangu ya kutoka na kujikwamua na kukwamua vijana wenzangu, lakini sasa tasikitika sana nitakapopoteza hii bahati na ikiitwa kwamba kuna usimamizi wa hii michezo ipo, inakuwa haina maana sasa ya kuwepo, ni kama wao wanajitawala sasa. Unaona, kama mimi naweza kudhulumika na nisiweze kusaidiwa, haina maana yoyote ya kuwepo kwamba kuna msimamizi wa haya makampuni ya kubashiri.
Kama ukishinda unatarajia kufanya kitu gani? Pengine utarudi tena kuwapongeza Watanzania kwa ushirikiano wao na serikali, lakini kama ukishindwa utachukua hatua gani?
Kama nikishinda mimi nitarudi nilipoanzia. Mimi nimeanzia katika Value Sport katika kutoa nani zangu. Kwa hiyo watarajie kwamba kitakachotokea chochote wawe tayari kupata mwendelezo wa kitakachotokea, kitakachoendelea. Kwa hiyo nikishinda, nitaipongeza Gaming Board, watakuwa wamesimamia haki yao vema na serikali pia. Lakini pia nikishindwa, sidhani kama kuna mtu atakuwa na imani tena na hii au usimamizi wa nani. Lakini pia serikali yenyewe itakuwa inajichonganisha na wananchi wake, kwa sababu kama serikali ipo na ilitoa leseni kwa ajili ya haya makampuni na yanaweza kufanya dhuluma kama hizi, no.
Sasa kisiendelee chochote, yani haki yangu ikapotea hivi, itakuwa haina maana yoyote. Itakuwa haina maana yoyote ya usimamizi. Yaani itakuwa kama hizi kampuni zinaziendesha za wao wanavyotaka, sio kwamba serikali inavyotaka, wao wanavyotaka, sio kwamba sheria inavyosema. Wao sheria zao wanajiwekea, watakuwa wanajitungia sheria zao, hazifuatwi. Na kwa hiyo niombe sana Gaming Board, niombe sana Wizara ya Fedha, niombe sana awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kuingilia hili jambo. Niombe sana maiti wa serikali waweze kulitazama kwa umakini hili jambo langu, kwa sababu hii ni sehemu iliyoshikilia Watanzania wanyonge itakao kuja kukwamua Watanzania wengi sana wanyonge watakao kuwa wamejitoa kwenye umaskini na kwenda kuendeleza sera ya serikali ya kujikwamua na umaskini na kujitengenezea kipato. Maana najua nitakaposhinda hii fedha, nitakapopata hii fedha, kuna mtu atabahatika kupata ajira kwangu, weza nitafungua biashara, kuna mtu atabahatika na nani, lakini pia na serikali itaingiza kodi. Unaona? Kwa hiyo utakapokuwa unanidhulumu, lakini wewe mwenyewe unajiweka kwenye wakati mgumu wa kupoteza imani, kupotezewa imani na wananchi wako. Unaona? Kwa niombe sana isimamie haki, itende haki. Unaomba watende haki Gaming Board, naomba sana Wizara ya Fedha iliangalie kwa umakini, naomba serikali kwa ujumla iliangalie kwa umakini.
Naam, asante sana. Na nilikuwa nazungumza na Edmund Mashaga ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea sasa, kwa maana ya kupambania haki zake ambazo anahisi kabisa kuna namna ambavyo serikali anaomba iweze kumsaidia. Kuna mazingira ambayo hayaelewi elewi, kama anataka kudhulumiwa kitu ambacho yeye anakiona kabisa kuna wa haki kabisa ambayo kwake iko wazi, kwa sababu amezungumzia kuhusiana na barua ambayo ameandikiwa kwamba kuna itilafu kwa kile ambacho alikicheza. Sasa kwa nini ashinde alafu kuwepo na itilafu? Kwa nini sio sehemu nyingine ikawa hapo? Hapo ndipo kuna utata mkubwa sana, lakini amezungumza mengi sana. Mimi nimekuja tu kuzungumza naye kufahamu mwendelezo wake, na mara baada ya sasa shauri lake kusomwa, pengine kujadiliana huko Gaming Board, tutapata nini ambacho kinaendelea kwa maana mwendelezo wake. Asante sana, mimi naitwa Lugano Israel, asante sana, na hii ni Value of Sports.